Shangaa na hii maisha, sijui maisha yanatupeleka wapi bwana. Yaani tumekaa tu, yaani tunaona waheshimiwa wanakuja hapa wanatudanganya tu na kutupromise kutupa kazi, kazi yenyewe hatuoni, wala tusaidia na tusaidie, hata twashangaa. Hata kuna mwingine yuko nashtuka, nasema tuende tukamtembelee kidogo, marafiki zangu wengine tukamtembelee tuone kama atatuondoa, lakini naona kama atatuondoa pia, sijui tutafanya namna gani. Hata nashangaa na hii dunia, hata kura ya mara hii hatutanika tutapiga.
Mwanangu uko hapa kumbe mimi nakutafuta mimi sikuoni mwanangu. Uko wapi wewe kwani?
Mimi niko hapa mwanangu.
Ah, sasa uko hapa na mimi asipotukuletea hiyo mambo hayo.
Eh,
Mimi ya mpaka paka mbovu mbaya sana wewe utaniachia mimi. Sawa, utaniachia mimi niongee naye.
sasa mimi nakuachia maneno yote.
Wewe niachie mimi niongee naye, nimalizane na yeye.
Sasa
Asipotupatia tu. Na sisi tutamwongea mbaya mbaya tuenda haribu, kuharibu haribu haribu.
Tutapakazia kabisa, hakuna noma mtu wangu.
Twampakazia kabisa. Tuharibu haribu kila mahali.
Sasa twende mtu wangu, hakuna ngori.
Kila mahali tuharibu haribu.
Haya,
Kakangu gani?
Kakako yule
kakako yuko MCA, anataka kusema MCA.
Cheki.
msee, yule anataka kusimamia ni msee.
Mimi sina kaka mimi.
Ah, kuna kaka mwingine tukuja anataka tuondoe bwana, mbona
Ondoe.
Mimi naishi na madangu, siishi na kaka.
tunakuwa ah,
Eh.
Jamani itakuwa vipi?
ah, kijana hii mambo gani bwana?
Mambo gani haya?
Ah, hiyo itabidi tukampakazie bwana mtu wangu.
Itabidi tukampakazie bana, tumwangalie bana.
Cheki kama vipi nyinyi muone yuko ndani, ingieni mumpate mchukue. Si mwandani nina kaka, cheki ingieni.
Ah, wewe ingie ndani wewe.
Nyinyi nendeni.
Hakuna noma. Wacha tutampata mheshimiwa, hakuna noma.
Tutampata siku, hakuna noma, hakuna noma, tutampata tu. Hayuko, tutamuiza na sisi hayuko. Sawa, tutampata.
Eh.
Poleni kidogo nawasalimia kwa mkono, lakini unajua siku hizi kuna magonjwa kidogo, corona hii wanasema siku hizi salamu ni hizi, lakini usijali.
Kweli.
Na pia lakini habari ya saizi.
Poa nzuri tu.
Ah, tumetoka kwa mheshimiwa ametupanisha bwana, tuko hapa mara
Mheshimiwa bwana ametupanisha. Kwa hiyo tumepata wewe bwana, angalau uweze kusaidia.
Fanya vizuri sana. Sasa vile niliwapromise kuwa mimi kusema kweli nataka kufanya makubwa sana.
Ndio sasa.
Nataka kufanya mambo makubwa.
Ndio sasa.
Sikia.
Ndio.
Sasa nyinyi kama nyinyi nataka ni vijana sasa nilikuwa nataka at least niongezeni tena ujanja ujanja kidogo tena kupata ujanja kutoka kwenu. Najua vile nitafanya mambo.
Makazi tu, makazi.
Makazi.
kazi bwana, makazi bwana.
Sasa sikiza na kitu. Mimi na promise kuwa kazi. Si nyinyi wazee mna karatasi, si karatasi mnazo.
Ziko, ziko.
Sasa wasiwasi kwa wapi?
Ziko.
Kura zenu mimi nawapa.
Sawa, sawa.
Wewe ukiniletea watu kama 20, wewe ukileta watu 20, mimi mwenyewe natafuta. Si ndio?
Sasa.
Namba ndugu zangu.
Kazi, kazi.
Sawa.
Waheshimiwa hawajielewi kabisa.
Kazi si juzi juzi kazi zilikuwa hivi.
Wanatupromise makazi.
Ai,
Watu 10 kapeleka watu
Eh,
watu wake peke
wake peke yake
kabisa.
yake.
bwana.
Ai, angalia, unasikia?
Watu wake peke yake mzee.
Eh.
Sasa mimi ningekuwa sasa hivi kazi ningekuwa nishapata.
Sisi tupige kura mwaka huu, tupige kura.
Unaona mtu tuko makazi ziko watu wanachukua 10 familia yake peke yake.
Familia yake peke yake, sio tu kando, tumebakia kando.
Tumebaki nje bwana. Ah, ndugu yangu.
Wewe kwanza ulisomea nini?
Mimi ni dereva ndugu yangu.
Dereva tena mkubwa sana, mimi nakuona.
Mimi ni dereva ndugu yangu wewe.
Sasa niko pale manispaa, nimeshaingia tayari upeleka malori.
Ah, kabisa ndugu yangu.
Kazi ingekuwa iko sawa mazee.
Eh.
Sasa mimi ninakupromise kuwa mimi nikipita kura uleta wewe na watu wako
Eh. Eh.
Inshallah, inshallah kwa Mungu.
20. Ndugu yangu,
Kabisa ndugu yangu.
Inshallah.
Mheshimiwa Tibe.
Hapo unatuokoa.
Inshallah. Tibe.
Mimi nakwambia kazi itakuwa.
Unatuokoa mheshimiwa.
Mheshimiwa Tibe.
Eh.
Tibe ndo kusema.
Tibe, Tibe ndo
Tibe tosha baba.
Tibe ndo kusema.
kutosha.
Tibe tosha bwana.
Tibe ndo kutosha.
Wanaitwa kufa na wewe bwana ndugu yangu.
Tibe ndo kutosha.
Ndugu yangu na wewe usome nini?
Mimi nisomea nini? Kuosha magari tu. Kutuletea ile mashini tu ya kuosha magari.
Basi.
Tatu.
Tatu. Na sasa wewe kwa vile una ile experience, kesho asubuhi rauka kwangu mimi
Inshallah kwa uwezo wa Mungu. Kwa uwezo wa Mungu. Inshallah, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
na promise kidogo. Nataka watu 20 kutoka kwako, nataka watu 20 kutoka kwako.
Eh.
Mimi
Kweli
Sawa, sawa.
nikipita
Tibe.
kabisa.
mimi unajua makapu wangu pale mko free.
Ah, mlolongo nakutafutia watu kabisa ndugu yangu.
Tibe, hapo kwako, mpaka kule.
Kazi
Watu 20 tukutafutia Tibe, Tibe, mtu ni Tibe, Tibe
Haki ya Mungu. Tibe tosha.
Tibe oye!
tosha.
Tibe oye.
Tibe tosha.
Tibe oye!
Tibe oya.
Tibe oye babu.
Tibe tosha.
Tibe tosha.
Sasa fanyeni hivi.
Eh.
Mimi sitaki kuwachosha sana. Maana vizuri ushani mobilize vijana wapita pale nishapita, si ndio?
Eh.
Si mbaki kama miezi mitatu kule.
Kabisa.
Wewe kazi lazima utaingia.
Hakuna noma.
Si ndio?
Kweli kweli ndugu yangu. Sasa bwana.
Sasa msiwe na wasiwasi.
Eh.
Sasa fanyeni hivi kwanza.
Eh.
Kwa vile sasa mfanya nini, natoka safarini kidogo na chenye nilikuwa nacho nikawaelekeza kule kidogo, washakufikia, msiwe na wasiwasi. Ngoja tuende hapo ndani kidogo watafute kama chochote chai at least kidogo, maana mmeningoja sana, najua sasa kukata maji tu pia.
Kabisa. Kabisa.